President wa Jacaranda. Sasa kitu ambayo mimi nataka kusema na mimi nataka kuongelea hii maneno ya Mombasa. Mimi nataka kuambia gavana wa Mombasa, wewe usione atulipewa kiti cha ODM sasa utanyanyasa wananchi kule Mombasa. Wewe huwezi tumana vijana wako kwenda kushika kijana mwenzake mwingine ati awekelewe tundo huko nyuma. Yaani mimi ninashindwa gavana surely, na ni ukweli mimi nashuku hawa watu. Hawa watu wa kutoka Yemen, hawa watu wa kutoka Yemen si watu wazuri. Na mimi nasema tu ukweli, huyu gavana ni Mwarabu. Kwanza tulikuonea huruma tukakupea kura kwa ODM. Wewe huwezi enda kusanya vijana watombe mtu. Huyo kijana si alisema, kwani mimi nasema ile kitu yenye sikuona, si niliona? Bwana, sisi hatutakubali kama vijana kunyanyaswa kwa hii nchi. Mimi nataka kuambia gavana, ikuwe mara yako ya mwisho kusanya vijana na kuwalipa kwenda kuharibu vijana wengine. Sisi kama vijana hatutakubali kitu kama hiyo. Na next election, mimi nakwambia Abdulswamad, wewe unaanguka kura, wewe hautaweza wewe. Lazima uende nyumbani. Na mimi nataka kuambia serikali ya William Ruto, huyu jamaa ODM iko ndani ya serikali yako. Na Abdulswamad akifanya makosa ni serikali yako imefanya makosa. Sisi tunaomba DCI waende washike, sababu first mtu mwenye wa kwanza mwenye huyo kijana amesema ni governor. Hakuna mtu mwingine amemention governor. Huyo governor akamatwe kwanza aende jela. Huyo governor ashikwe. Wale vijana ambao walishughulikia huyu kijana wakamtomba nyuma wakamatwe. Wakamatwe. Sababu bwana, wewe unasikiaje mtu wewe ukiwa wewe bwana unadinywa na wa vijana watano? Ah bwana, hiyo kitu haitawezekana.
Topic ingine.
Kitu ambao mimi nataka kusema ni hii. Na nataka kuambia vijana, hatutakubali vijana wengine.